Yaani wanawake blaza.
Sema indaba.
Hebu acha mambo yako haya bana, indaba gani mwanangu da? Mimi napitia magumu alafu wewe una.
Hauko serious kweli? Yaani eti mapenzi kweli yanakutesa?
Aisee, yani blaza mimi najibana hii kazi yangu naona hii hapa nahangaika hivi najibana sana alafu mwanamke anakuja kunisaliti kizembe mwanangu.
Hapo anakosea sana kwa sababu unajitafuta na wewe. Wewe hela zako kwa za kilinge zinaishia kwake.
See.
Umesikiza? Hapo cha kufanya sawa.
Yaani inaumiza sana, yani unasaidia watu alafu wakati yeye da.
Wanawake bro ndo walivyo. Wewe cha kufanya hapo, achana na mambo ya wanawake sawa. Fanya kazi kwa bidii, nidhamu hapa kazini iongezeke sawa. Sali sana, muombe Mungu, mrudie muomba wako sawa. Kula kwa wakati, hayo yote yanaisha.
Hivyo vitu vyote nafanya, yani nafanya najituma kabisa.
Kusali bro.
Ah.
Mimi juzi nimeenda kanisani, wewe nakuacha umelala.
Sasa nilikuwa nimechoka naambia usiku siku ile wateja.
Wewe achana nao, nimesha kama nilivyokuelezea maelekezo kuhusu maisha. Wewe zingatia maisha sawa. Hela unayopata tunza, weka kwenye kibubu sawa. Wekeza kwenye kazi yako, nunua mapembe, nenda buchani tafuta mapembe sawa. Tafuta vitu vya kutishatisha. Unaona kwa mfano hii inazingua. Mwenyewe najua kabisa hii inazingua.
Kweli.
Tunatafuta vitu vya maana sawa.
Yaani akili imechoka hapa. Da.
Kuwa na mteja mmoja ambaye unamtegemea, unakuwa unamchota hela kwake huyo. Sawa? Kama bodaboda vile kwamba anajua huyu mteja hapa kuna hela. Unatunza hela zako, tunza. Utakuwa mganga mpaka unazeeka. Ukiwa mganga mpaka unazeeka unaboa. Sawa bro. Hii kazi za kupita, tubadilike jamani.
Nishakuelewa brother. Da. Kweli.
Unapendekeza mapenzi kila muda. Kwa mteja anakuja, kwa mteja anakuja. Kwa mteja kula zile. Indaba ya mtini wena ya madiba. Uwe. Sema wazee wamesikia, sema wazee wamesikia, sema wazee wamesikia, sema ya indaba.
Indaba.
Mjukuu wangu, shida yako nini?
Shida yangu mganga bwana, mimi nimefukuzwa kazi benki mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 sasa, indaba hilo limeisha. Nataka nikuinue mpaka we uwe bosi wa wale mameneja wote. Sema indaba,
Wewe acha bwana, acha hizo za indaba.
sema indaba.
Tulia bwana, acha mambo ya indaba. Mbona wewe kilingeni kwako umekimbia?
Nimekimbia wapi?
Anaongea na mimi huyu. Nanilia alikuwa mteja wangu huyu kijana.
Nini? Yopi?
Huyu hapa.
Okay. Sasa mizimu inaenda kuungana kufanyia collaboration.
Yes.
Sema indaba.
Hakuna cha indaba hapa. Wewe bwana, mwezi wa ngapi nafuatilia jambo langu hapa?
Sasa hilo swala umenikuta huku itabidi tulimalize huku.
Limeisha.
Yeah.
Msema mambo ya kushnei.
Yes.
Sasa mambo kush ni wapi? Amekula hela zangu na kuku huyu.
Sawa, wewe unaona raha sana. Unaona wivu sisi kula kuku.
Kuko ni kitu kidogo kwa kazi ambayo unayo.
Sasa kuku mmoja tu.
Usijali tatizo lako limeisha. Oh, mshike mganga mkono.
Leta mkono. Sasa unaanza wewe au nimalize?
Anza wewe.
Yes. Yes.
Sasa mambo yako wewe ushafanya toka saizi tuna mwezi wa 3 nafanya fanya hivi hivi.
Oh, nakumbuka. Umalizie.
Hiyo amegusha ipiga.
Tayari labda nikae kwa huku. Zuia.
Usiondoke.
Hapana, niko hapa.
Usiniachie hili balaa.
Zuia.
Okay, unazuia mizimu. Oh.
Sasa mganga, mbona unarudia yale yale tu anayoyafanya mwenzako sasa?
Hiyo alishaichapa.
Indaba.
Ndaba. Oh!
Hem, tulia bana, unaniumiza huko. Mwezi wa 3 mnanipiga piga haya maindaba yenu, maindaba ndo nini sasa?
Yaani kuna muda naona naumia, eti kuna muda naumia. Kuna muda naona naumia.
Sasa mbona mnanichanganya? Wewe mara uongee kawaida, mara muongee kiganga.
Mjukuu, kuna muda tunamwachia kiti aongee kidogo, kiti naye anachoka.
Sogea, sogea.
Oa, sikiliza nikwambie kitu. Hem, ongeeni kawaida ili swala tulimalize. Kama mnataka tulimalize kwa amani, ongeeni kawaida.
Okay. Mizimu haiogopi.
Sasa hapo ndo nazidi kujichanganya unajua.
Wewe ulikuwa unafanya kazi wapi?
Serious, serious, serious basi. Let's go guys, serious. Wewe unafanya kazi wapi?
Naongea mara ngapi sasa? Wewe ni mwezi wa ngapi nakuelekeza huko?
Okay.
Sawa, sasa tatizo tunapambania. Msikilize mtaalamu mwingine.
Unafanya kazi gani? Yani serious. Mimi nitaiambia mizimu.
Sio nafanya kazi gani? Mimi nilishafukuzwa kazi, nilikuwa nafanya kazi benki.
Kuba benki. Unafanya kazi hivi Yesu wangu. Unafanya kazi benki ulipateje wewe?
Oa, sikilizeni, mimi sitaki kujua mimi kazi nimeipataje hii. Mimi nisaidieni hilo tatizo.
Okay, mizimu imesikia.
Wewe na nili ulizingua vipi sasa?
Sasa tunaingia mnanitoa. Yaani shida ni nini? Yaani shida pale kazini.
Yaani shida yangu saizi mimi nataka nirudishiwe hela yangu.
Sasa na wewe nyooka vizuri.
Wewe kuna methali zipo kabisa kinacho kwa mganga kirudi tena.
Yaani methali hapa amehitaji. Yaani wewe ungefocus kitu kimoja. Unataka hiyo kazi Au hela yako?
Au unataka hela?
Mimi saizi nataka hiyo hela yangu sababu nimezunguka.
Inabidi utake kazi.
Ah, kazi siitaki sasa.
Sasa hela ndo
Inabidi utake kazi mwanaume.
Sitaki kazi kama nikiwa pili, mimi nataka hela yangu.
Sasa hiyo hela ndio
Sasa kama hutaki kazi na hela upate, wewe unadhani tuna hela sisi hapa?
Yaani udogo anachekesha. Sasa wewe yani inabidi utake kazi itakupatia hela zaidi ya hizo. Si tukutibia hapa nganganga, tuite mizimu ile kibandidu. Acha kucheka ushazingua mbwa wewe.
Ah, basi inatosha.